Za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amehitimisha ziara yake katika visiwa vya Unguja na Pemba, huku akihimiza wananchi kuondoa tofauti zao za kiitikadi na kushiriki shughuli za kimaendeleo ili kujenga uchumi wao na wa taifa kwa ujumla. Tupate taarifa zaidi.
Akihutubia mkutano wa hadhara katika kisiwa cha Pemba, Rais Magufuli amesikitishwa na chokochoko zinazofanywa na baadhi ya watu ikiwemo kuharibu mashamba ya karafuu na kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwasaka na kuwakamata watu hao ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchukuliwa hatua.
Wananchi wa Pemba hawayahitaji. Umelima karafuu yako inakwenda kukatwa. Nguvu za kukata karafuu unapata leo, nguvu za kwenda kulima karafuu nyingine huna. Washindwe kabisa, wakalegee huko mbali. Tunataka nchi yenye amani, tunataka nchi yenye amani. Hawa wanaofanya chokochoko tunawajua wengine, na saa nyingine tunaogopa kuwasema. Niombe sasa vyombo vya ulinzi na usalama wafuatilieni hao wote wanaochomachoma na kukatakata, washughulikiwe kwa nguvu zote bila huruma.
Katika mkutano huo, Rais Magufuli alimhakikishia ushirikiano wa dhati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ili nchi iendelee kuwa ya amani na utulivu, na kuwataka wanaopandikiza mbegu za chuki katika jamii kubadili fikra hizo na kuwa fursa za kuchochea maendeleo.
Napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Dr. Shein, ushirikiano wangu kwako naweza nikasema hapa ni zaidi ya 100%. Yale unayoyahubiri ya amani kwa Zanzibar na kwa Jamhuri ya Muungano yote nitahakikisha nayasimamia kwa nguvu zote.
Kuhusu ujenzi wa taifa lenye uchumi wa viwanda, Rais Magufuli amewaeleza wananchi kwamba mafanikio hayo yatatokana na utashi wao wa kuifanya nchi kuwa mahala salama pa kuwavutia wawekezaji, kwa kuwa hakuna mwekezaji anayekubali kupeleka mtaji wake katika nchi ambayo wananchi wake hawaelewani.
Nchi zote duniani, iwe Marekani, Uingereza na wapi, zimeendelea kwa kuwa na viwanda. Huwezi ukawa na viwanda akaja mwekezaji kujenga kiwanda hapa Pemba wakati kuna vurugu. Hawezi akaja kujenga kiwanda. Hawezi akaja mtu kujenga kiwanda hapa Pemba wakati wananchi hawasalimiani mtu kutoka mtu mwingine.
Dorcas Remus Mtenga, Channel 10.